Saa 20 kabla ya kuapishwa kwa Joe Biden kama rais wa Marekani na kabla ya ndege iliyokuwa ikimbeba Joe Biden kutoka katika angatua ya Joint Base Andrews, rais anayeondoka mamlakani Donald Trump ametoa video iliyo na hotuba yake ya kuondoka afisini. Trump amesema kuwa atauombea uongozi wa Joe Biden, lakini akadokeza kuwa ndio mwanzo wa kazi kwa mrengo ambao ameuzindua.
This week we inaugurate a new administration and pray for its success in keeping America safe and prosperous. We extend our best wishes, and we also want them to have luck, a very important word.
Katika ujumbe huo uliochukua takriban dakika 20, Trump hakulitaja jina la rais mteule Joe Biden, ingawa amemtakia kila la heri katika majukumu yake mapya. Trump aidha ametumia fursa hiyo kutaja maendeleo aliyotimiza alipokuwa uongozini, kama vile kuimarisha hali ya uchumi ambayo ulikuwa umezorota, kuimarisha usalama kihistoria, kuimarisha amani katika maeneo ya Mashariki ya Kati, kuwafanya wanachama wa NATO kutoa mchango wa kifedha, kutoanzisha vita vya nchi tofauti na kutaka mataifa kuiga mkono Uchina.
America had given me so much, and I wanted to give something back. Together with millions of hardworking patriots across this land, we built the greatest political movement in the history of our country. We also built the greatest economy in the history of the world. It was about America first because we all wanted to make America great again. We restored the principle that a nation exists to serve its citizens. Our agenda was not about right or left. It wasn't about Republican or Democrat, but about the good of a nation, and that means the whole nation.
Trump ameongeza kuwa aliimarisha sera za kigeni ikiwemo kujinasua kutoka makubaliano ya kabla ya tabia nchi ya Paris, kupanua biashara, msako dhidi ya wahamiaji haramu, jambo ambalo limekuwa na hisia kinzani miongoni mwa wananchi na viongozi.
We passed the largest package of tax cuts and reforms in American history. We slashed more job-killing regulations than any administration had ever done before. We fixed our broken trade deals, withdrew from the horrible Trans-Pacific Partnership and the impossible Paris Climate Accord, renegotiated the one-sided South Korea deal, and we replaced NAFTA with the groundbreaking USMCA, that's Mexico and Canada, a deal that's worked out very, very well.
Akizungumzia janga la korona, Trump amesema kuwa janga hilo lilianzishwa ya Uchina na kwamba limesababisha madhara makubwa hasa kibiashara. Na katika muda wake wa mwisho katika ikulu, Trump amewasamehe watu 73 waliokuwa korokoroni, akiwemo msanii Lil Wayne na Steve Bannon. Hata hivyo, Trump hajasamehe familia yake na yeye binafsi. Trump ameacha ikulu wiki moja tu baada ya kuwa rais wa kwanza Marekani ambaye amebanduliwa afisini mara mbili kupitia kura ya kukosa imani na uongozi wake. Trump anatarajiwa kuondoka ikulu asubuhi na kuelekea nyumbani kwake Florida. Rais huyo ni wa kwanza kukosa kuhudhuria hafla ya kuapisha kwa rais mteule baada ya miaka mingi nchini humo. Angela Cheror, K24, saa moja.